Kichwa cha somo kinasema vaa miguu ya kumiliki nchi yako ya ahadi. Vaa miguu yako ya kumiliki nchi ya ahadi. Hebu sema nchi ya ahadi. Sema kwa sauti, nchi ya ahadi. Naongea na watu hapo, naongea na watu waliokufa. Nchi ya ahadi. Hebu sema nchi ya ahadi. Kila binadamu ambaye yuko duniani kuna mahali Mungu alikusudia afike. Ile kwamba umezaliwa, Mungu hajakuleta duniani kwa bahati mbaya. Hata kama hauna kitu ambacho ulitamani katika maisha yako, lakini hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama unapita mahali pagumu, lakini hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama ulimuomba Mungu mwaka juzi na mwaka huu unaomba hajajibu, lakini nataka nikwambie hujazaliwa kwa bahati mbaya. Ile kwamba unaishi, Mungu bado anakupenda. Ile kwamba unaishi, bado Mungu anakusudi na wewe. Ile kwamba unaishi, kuna mahali Mungu anapanga ufike. Ile kwamba unaishi, kuna kitu Mungu amekupangia huko mbele. Haijalishi maadui watasema nini. Nataka leo niombe kitu kimoja kwa Bwana. Tupokee miguu ya kumiliki nchi yetu. Tupokee miguu ya kumiliki ahadi zetu. Tupokee miguu ya kumiliki alichokusudia Bwana. Sema amen. Kila mtu aseme amen. Kuna mahali Mungu anataka tufikishe. Sema amen. Hebu sema amen. Kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 5. Haleluya. Kitabu cha Hesabu mlango ule wa 14. Kipata unaweza ukanisomea kama kuna mtu ambaye ni mshapu katika kufungua Biblia. 14 mstari ule wa 5 na wa 6 na wa 9.
Nitasoma kwa msaada.
Soma.
Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli.
Kusanyiko la wana wa Israeli.
Na Yoshua mwana wa
Na Joshua, msema Joshua.
Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao
Mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwa wale waliokata tamaa.
walioipeleleza
Rudia tena, waliokuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaona kwamba hawezi kumiliki.
waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza
Walioipeleleza nini?
nchi.
Hebu sema nchi. Hebu sema nchi. Hebu sema nchi. Kupeleleza nchi maana yake walipita. Hebu sema walipita. Wakakagua kwa miguu. Hebu sema kwa miguu. Lakini walipoenda kupeleleza nchi hii, maandiko yanasema walikuwa watu 12. Lakini katika watu 12 waliporudisha habari kwa mtumishi wa Mungu Musa, Biblia inasema watu 10 wakasema hatuwezi kumiliki. Ile nchi ni nchi nzuri, lakini kuna maadui. Lakini ni nchi nzuri, lakini hatuwezi kujenga, hatuwezi kuwafukuza wale maadui. Lakini nabarikiwa na watu wawili ambao miguu yao ilikombolewa. Walipokanyaga ile nchi wakasema haijalishi kama majitu yapo, haijalishi kama magonjwa yapo, haijalishi kama wanafiki wamesimama, haijalishi wanasema nitaondoka kwenye hii boma, haijalishi wanaondoka sitamiliki kwenye hii boma, maadamu miguu yangu imekanyaga nchi ya ahadi, hakuna wa kuniondoa, hakuna wa kunitoa, hakuna wa kuniua. Sijui kama naongea na watu wanaosema maadamu nimekanyaga lazima nitamiliki. Sema amen. Sema amen. Hao watu walileta taarifa mbaya. Ni kweli taarifa walioleta ilikuwa ni sahihi, kwa sababu kulikuwa na wana wa Nefili, kulikuwa na maadui katika ile nchi, lakini Joshua na Kalebu walitazama kwa jicho la rohoni, alafu miguu yao waliona wanaweza wakamiliki. Nataka leo mwanangu nisikilize, nikutabirie jambo fulani. Miguu yako ikiachiliwa, haijalishi mazingira ni magumu, haijalishi maadui wamesimama, haijalishi wanasema utakimbia kwenye hiyo boma, maadamu miguu ikikombolewa, maadui ndio watakimbia, kuzimu ndio itaharibiwa, majini ndio wataharibiwa. Haijalishi wamekufungia miguu ya madeni, leo nataka nitabiri kinabii, miguu yako iwe miguu ya mamlaka. Ukikanyaga mahali utawale, ukikanyaga kila mahali utawale. Sijui kama naongea na watu, haijalishi wamesema utaolewa, ni wao ndio wamesema, ni wao ndio wamesema, ni wao ndio wamesema, ni wao ndio wamesema utaolewa, ni wao ndio wamesema utafuga, ni wao ndio wamesema utakuwa mtu wa maana. Lakini habari nilizo nazo katika mbingu inasema wewe ni mtu wa tofauti, wewe ni kumiliki. I wish kama ungekuwa na imani ungesema today I receive anointing, ungesema today ninakwenda kuolewa, ungesema today ninaenda kujenga, ungesema leo naenda kupokea biashara, ungesema leo naenda kuwa mtu wa tofauti. Nami natabiri kinabii, kila aliyekutesa ni saa yake ateswe, ni saa yake ateswe. Haleluya.
Jina la Yesu. Sema naenda katika jina la Yesu. Nabarikiwa sana na habari ya hawa watu. Wakati watu 10, ingewezekana taifa lote la Waisraeli au kanisa la Waisraeli wakaingiza hofu. Walipoingiza hofu, maandiko yanasema watu wakachukua mawe. Maana taarifa watu 10 wameleta. Ingekuwa ni kidunia tungesema wengi wape. Hata nikwambie, kuna mahali utafika kila mtu atakuona kama kichaa. Kuna mahali utafika utachukua maamuzi ambaye kila mtu atakuona kama ni jinga. Lakini wakati mwingine ukichukua maamuzi, chukua maamuzi yaliyo sahihi. Hata kama mtu akuseme, akucheke, akunene, sema njia yangu ni hii. Ninachojua nitashinda. Ninachojua uwe na imani ambaye hautatolewa. Usiwe mtu wa kuyumbishwa yumbishwa. Hata kama wakisimama wakaweka vikao, sema mweke vikao, msiweke vikao. Nina kikao cha malaika, nina kikao cha mbingu, nina kikao cha damu ya Yesu, nina kikao cha Roho Mtakatifu. Wakati mnaniwekea vikao ili kwamba nitakufa, kikao kimekaa heaven inayosema nitaishi, inayosema nitaishi. Wakati mnaniwekea kikao kwamba nitaondoka kwenye hii boma, kikao kimekaa heaven inayosema nitaishi. Wakati mnaniwekea kikao ya kwamba sitapata afya, kikao kimekaa heaven inayosema sitapata afya. I wish ungekuwa na imani, ungesema leo naishi, leo naishi. Wakaleta habari mbaya. Maandiko yanasema Joshua, Caleb akasema, ndugu zangu, tupande mara tukamiliki, maana bila shaka kama Mungu ameridhia kutupa ile nchi tutamiliki. Tusiwaogope Waanaki, tusiwaogope majitu yaliyopo, maana ni chakula chetu. Wacha nikwambie, maadui zako ni chakula chako, mapito yako ni chakula chako, mapito unayepitia ndio chakula chako, vita unayepitia ndio chakula chako. Maadui wasikutishe, kanyaga maadui, pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka. Wacha nikwambie, hata kama umekonda umeisha, maadamu roho inapumua, afya itakuja tu. Maadamu wamekukataa, mbingu ikikukubali hakuna kukuacha. Sema amen. Sema amen kama unabarikiwa. Guse mwenzako mwambie lazima nitaishi. Haleluya. Sema amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Endelea kidogo, maliza hapo.
Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano
Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano
wote wa wana wa Israeli, wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema.
Wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema. Hebu sema ni nchi njema. Nisikilize, kuna watu mmekuwa mkitamani kufanya vitu vikubwa. Wakati mwingine ukipita mbele ya maduka makubwa unasikia moyoni mwako, kuna siku na mimi nitafungua duka kama hili. Hiyo ndio upelelezi. Kuna wakati ulimwona mtu akiwa na afya ukasema light, natamani na mimi siku moja nitakuwa kama fulani. Kwa nini maisha ulionayo uyatamani? Kuna maisha unatamani ambaye hauna kwa sasa. Hiyo ndio upelelezi. Kuna wakati uliona mtu akifungua mashini ukasema iko siku, ukasikia moso wivu mbaya, ukasikia kitu kinagonga ndani kwamba kuna siku na mimi nitakuwa na mashini. Wazo la kuwa na mashini halijaingia ndani yako mpaka umeona mashini. Mungu anakutembeza kwenye nchi, Mungu anakutembeza kwenye maduka, Mungu anakutembeza kwenye afya, ili Mungu akuonyeshe. Ili unapotazama Mungu anakuambia, je, unaamini unaweza ukamiliki? Na unatakiwa ujibu, naweza kumiliki Bwana, nipe miguu ya kumiliki. Natamiliki nani? Inawezekana. Nami nimekuja nije kuwakaza imani zenu ya kwamba haijalishi mazingira yanasemaje, haijalishi wanawake wako katika hiyo boma, wanafili wamesimama, wanafiki wamesimama, Mwanangu, usiogope shida, usiogope mapito, lazima yawepo. Hayo ndio yanayokuandaa uwe mtu mkubwa, hayo ndio yanayokuandaa utengeneze historia. Kuna watu mnapita mahali pagumu, mnatengeneza historia, mnatengeneza historia. Usitishwe, ni mwana wa Mungu, maadamu umeokoka. Mbingu ina historia yako, mbingu imebeba agano lako, mbingu imebeba maisha yako. Sijui kama kuna mmoja ananiamini, sijui kama kuna mmoja anaamini. Nami natabiri kinabii, pokea na iwe ndani yako in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Mbingu ina historia yako. Aliyesema atakuinua sio Elisha, aliyesema atakuponya sio Elisha, aliyesema atakubariki sio rais, aliyesema utaolewa sio mwenyekiti wa kijiji, aliyesema sio mke mwenza, aliyesema ni Baba Mtakatifu, aliyesema ni muumba mbingu na nchi, aliyesema utapata nyumba sio mimi, aliyesema utaolewa sio mimi, aliyesema utapata maisha mazuri sio mimi, aliyesema utakufa sio mimi, aliyesema uzao wako utarejeshwa sio mimi. Anaitwa Jehova Yahweh, anaitwa Simba wa kabila la Juda, anaitwa Jehova Jireh, Adonai, Mungu wa Elisha, Mungu atendaye, Mungu aliyezima moto kipindi cha wakina Danieli, Mungu aliyevusha bahari wa Israeli, bahari ikatoa njia. Ndiye Mungu aliyesema utabarikiwa, ndiye Mungu aliyesema utainuliwa, ndiye Mungu aliyesema atapambana na maadui zako. Usitishwe. Haleluya. Mwambie mwenzako sitishwi sasa katika jina la Yesu. Unanielewa? Unanielewa? Alisema nitamiliki sio mwanadamu. Na mimi nasema nitamiliki. Na mimi nasema kwenye yanga nitamiliki. Na mimi nasema nitamiliki mpaka na watu. Na mimi nasema nitamiliki mpaka na wanyama. Maadamu Mungu ameniita kama kuhani wake, ninasema kwenye yanga ya Orumeti, na sio Orumeti tu, Arusha nzima, tamiliki mpaka wachawi wapandishe miguu, lazima tutamiliki. Mahali walikosema nyumba itokee, wakaona nyumba ikitokea. Mahali walikosema miradi haitatokea, wakaona miradi ikitokea. Mahali walikosema hakuna maji, maji yakatokea. Mahali walikosema maduka yapo, maduka yakatokea. Mahali walikosema watasoma, wakaona elimu inatokeza. Mtu mmoja aseme amen. Sema ya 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 ya. Ya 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 ya. Kuna mtu Mungu anasema naye amekata tamaa, anaona mazingira yake haeleweki, anaona kwamba miaka inaenda na miaka inaenda, na kuambia Mungu anakupitisha upeleleze, Mungu anakupitisha upeleleze. Na saa unapeleleza, nyamaza kimya mwanangu, saa unapeleleza, nyamaza kimya, maana wako watu 10 watakaoinuka kukupiga vita, wako watu watakao kusema, wako watu watakao kukatia tamaa, wako watu watakao sema una virusi vya ukimwi, wako watu watakao sema huyu ameishiwa, lakini uko kwenye nchi ya kupeleleza. Saa maadui amenyanyuka, vaa miguu ya mamlaka, sema ndio naenda, sema ndio naenda, sema ndio naenda kwenye nchi ya ahadi. Nami nakutabiria miguu yako iachiliwe, nenda kwenye nchi ya ahadi. Okay, miguu yako ikiachiliwa, nisikilize, miguu yako ya ndani ikiachiliwa, utakusudia mambo makubwa na yatatimia. Kilichokufanya mambo yako yasitimie, kila unachokikusudia kufanya hakitokei, kila unachopanga haukioni. Hata hapa mmekaa mna mawazo mengi mazuri, lakini yale mawazo yaweze kutoka kufanya kazi hayatoki. Unawaza kufungua mradi, lakini ile wazo halitoki, lakini umebaki navyo kwenye vichwa. Kwa nini hilo wazo ndio utajiri wako? Mungu alipokuweka duniani aliweka na kitu ndani yako, na shetani amefunga miguu. Miguu ndio inayobeba hilo kusudi ukalizalie lionekane, na mashetani wamebana miguu yako. Nataka niseme hivi, kamba zikikatika leo, utakusudia mradi wowote na utafikia. Utakusudia afya na afya itasema tuko hapa, umekuja. Utakusudia chochote kitaitika, sema kitaitika. Haleluya. Haleluya. Kuna watu miguu yao imekamatwa. Miguu ya biashara, miguu ya ndoa, miguu ya afya, miguu ya kujenga, miguu ya kufanikisha lolote, miguu ya amani. Unaona? Hakuna kitu ambacho unakiona. Kwa nini? Wamemiliki miguu.
Kwa hiyo unakoelekea simaanishi miguu hii, maana miguu hii ya nje inaamuri, inategemea miguu ya ndani. Kama miguu ya ndani inabeba magonjwa, inabeba roho ya kukataliwa, inabeba roho ya umasikini, inabeba laana, huwa na uhakika miguu ya nje inapotembea inatembea kwenye madeni. Lakini miguu ya ndani ikikombolewa, miguu ya ndani ya nje ikitembea, ikikanyaga mahali inaacha alama, ikikanyaga mahali inaacha alama, ikikanyaga mahali utisho unatokea. Leo nataka niombe kwa jina la Yesu aliye hai, miguu yako irejeshwe, ukatawale vitu ambavyo hujawahi kutawala. Sema amen. Sema amen. Hatutishi na wanadamu, hata hofu chochote hatutishi. Sema amina. Sema amina. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Utakusudia jambo nalo litafanyaje? Litatokea. Kitabu cha Ayubu 22:28. Mtu mmoja nisome haraka. Nataka leo miguu ya watu yaachiliwe mahali hapa. Sema amen. Sema amen. Unabarikiwa mtu wa Mungu. Naona imani za watu leo ni kubwa, watapokea vitu vyao. Kama umekuja na imani, elewa miguu ya madeni unaacha hapa. Elewa miguu ya kukataliwa unaacha hapa. Nataka mtu mmoja anayetoka baadaye hapa anasema nakusudia kuona nyumba, nakusudia kuona afya, nakusudia kuona miradi, nakusudia kuona heshima, na miguu yangu leo imekombolewa, naelekea kwenye afya kwa jina la Yesu. Nisomee kama umepata.
Nawe utakusudia neno,
Hebu tusome wote. Nao utakusudia neno. Soma basi kwa sauti, sema nao utakusudia neno.
nalo litathibitika
Nalo litafanyeje? Hebu soma kwa sauti, nalo litafanyeje? Sema litathibitika.
na mwanga utaziangazia
Na mwanga utaziangazia njia zako. Sasa anaposema nao utakusudia jambo nalo litathibitika, kwanza anamaanisha ufahamu wako na akili yako na nafsi yako itaamua kufanya jambo fulani. Kwa mfano utasema naamua sasa kuanza kufuga. Maandiko yanasema utakapoamua litathibitika. Alafu anasema na mwanga utaziangazia njia zako. Kwa nini aseme njia? Maana yake ziko njia katika ulimwengu wa roho ambazo kwenda kwenye baraka, kwenda kwenye kazi, kwenda kwenye ndoa, kwenda kwenye mafanikio, kuna baraka, kuna barabara unatakiwa kuzipita. Sasa anasema ataziangazia mwangaza njia zako. Kwa nini aseme mwangaza? Maana yake kuna giza limewekwa kwenye njia zako. Nami nataka niondoe giza kwenye miguu yako. Ukikanyaga mahali, kila mtu aseme wewe ni Bwana. Kila mtu aseme wewe unafaa. Mtu mmoja aseme amen. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Utakusudia jambo nalo litafanyeje? Utakusudia kufuga miradi nalo litafanyeje? Utakusudia kufanya biashara ndogo, mtaji utakuwa mkubwa. Utakusudia kulima na utaona mafanikio. Utafungua kibanda, itakuwa kibanda, itakuwa duka la jumla. Utafuga kuku wawili, watakuwa kuku 80. Utafuga ng'ombe moja wa maziwa, watazaliwa ng'ombe 20, 80 na zaidi. Utakusudia kupata afya na afya itasema ape. Utakusudia mdunduko na mdunduko utakwambia niko hapa na kucha. Sema utakusudia shavu na shavu itakwambia mama tusubiri tuko hapa. Ni kama sijui kama naongea na watu wanaosema Utakusudia ndoa ya baraka, ndoa itakwambia nisubiri, tutakuwa na amani, amani inakuja. Utakusudia ada ya watoto, hadi nakwambia usitutafute, tunakutafuta sisi, watakwenda shule. Mtu mmoja mwenye sauti apige kelele akisema amen. Mwambie mwenzako utakusudia jambo nalo litatokea. Sasa hapa mmekuja, kuna wengine wamechoka choka, hawaelewi maisha ikoje, wako jangwani. Lakini nataka nikwambie, ilo jangwa inaandaa historia yako. Ilo jangwa inaandaa historia yako. Usiogope jangwa. Iwe jangwa la kukataliwa, iwe jangwa la kuachika, iwe jangwa la kudharauliwa, iwe jangwa la kutopata chochote, na juu unapita pagumu. Unasema profeti, hapa nilipo nimefika mwisho. Na kujaga kwenye ibada, lakini kwa kweli sijui. Nimemwomba Mungu, nimetoa sadaka, lakini sijui. Acha nikwambie, ziko majira Mungu anakutazama, ziko La mwisho. Wakishamaliza kusema maneno yao, Jehova Yawe anasimama kusema na jibu. Hajachelewa, yuko njiani. Hajachelewa, yuko njiani. Hajachelewa, yuko njiani. Miguu, hebu sema miguu. Hebu sema miguu. Miguu ikimilikiwa. Kuna watu mko vizuri kabisa. Kuna mtu mna amani kwenye ndoa, hakuna shida. Yaani kama ukiangalia chakula mnakula, yaani kama ni kuzungumza na mume wako mnazungumza, lakini mafanikio, miguu ya mafanikio imekamatwa. Yaani kwenye mafanikio hampo. Mnajaribu kupanga kila kitu hamfikii. Okay, kuna watu wana mafanikio, yaani wana mafanikio, pesa kwao sio tatizo, wanapata, lakini miguu ya amani imekamatwa. Pesa walizonazo ni kama bure, hawafaidi hizo fedha. Nini? Miguu ya kufikia kwenye amani haipo. Kwa hiyo adui anaweza asikufunge kwenye uchumi akakufunga kwenye eneo la amani. Adui anaweza akafunga miguu ya uchumi akaachia amani. Kwa hiyo ukabaki si wa amani tu, kwa sababu hata haumiliki chochote, ni mateso tena. Mungu alipotuumba alituumba tufurahie dunia. Mungu alipotuumba alituumba tusiwe wadaiwa. Mungu alipotuumba hajatuumbia magonjwa. Mungu alipotuumba hajatuumbia roho ya kukataliwa. Mungu alipotuumba alituumba tuwe mwendelezo wa ufalme wake. Na ukiwa mojawapo mwanangu unayenisikiliza, twende tukamiliki nchi yetu, twende tukamiliki. Pandisha kiwango cha imani, miliki. Hakuna roho ya utasa juu yako, hakuna roho ya kutozaa juu yako, hakuna roho ya kutolewa juu yako. Kama wanasema upati kazi, mimi naona kazi inakuja, mimi naona kazi inakuja, mimi naona kazi inakuja. Wacha waongee, ni safari yao waseme. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Ishara namba 1 ya kujua kwamba miguu yako imefungwa, ishara ya kuwa miguu yako imekamatwa, utapanga vitu au mipango na haitimii. Na watu wengi wanai shida. Hata mwenzako uliyekaa naye kwenye kiti amepanga kuolewa, mpaka sasa hivi hajaolewa. Amepanga kufungua mradi wa kuku, lakini mpaka sasa akifuga mpaka wengine wanaibiwa kuku zao. Na wengine kuna watu wenye roho mbaya ya shetani jamani. Unafuga kuku, mke mwenza sijui, sio wewe, wale watu hawako hapa, wako kule. Mke mwenza anaona kuku wameongezeka, anaweza akatupia na mahindi, anakamata anaenda kuiba kwa siri ili akufilisi tu. Mwingine ameona mafanikio, anatumia mbinu ya kushusha. Acha niseme, wale watu hawako hapa, hawako hapa. Hapa ni watakatifu. Hapa hakuna wanafiki. Walioko hapa ni watakatifu kabisa. Walioko hapa ni washindi kabisa. Hao watu wako kule kule kule. Wako kule, wako kule Meru, wako kule Meru, wako kule Arusha. Sio hapa Ikiushi. Sasa nataka nitangaze hivi, yeyote anayekuwekea kiwingu, yeyote anayekuwekea giza, maana kuna wengine mlinenewa, atafanikiwa yule, na hakikisha ataenda atarudi, amekufunga miguu kwa maneno. Yule anasema ataolewa. Hey, wa kuolewa ni huyo. Mwenye sura mbaya, wamekufunga miguu ya kuolewa. Huyo amepata kazi wapi? Jambazi kama huyo. Wamekufunga miguu. Wamekufunga miguu, wamefunga miguu ya, wamekunenea wakafunga miguu. Maneno ni sumu mbaya. Ndio maana mwanangu, maneno unayozungumza wewe kwa kinywa chako, cheki sana. Yanaweza kukumaliza wewe au yakakuponya wewe. Unapojitamkia maneno mema ni dawa kwenye maisha yako. Wanapotamka maadui kinyume na wewe, nena kinyume nao. Mtu mmoja aseme amen. Wanaposema anaweza kufuga miradi kweli huyu kibindangoi, waambie ndio mimi ni kibindangoi kwenu, lakini natamka kwamba mimi sio kibindangoi, mimi ni bonge la mtu, mimi ni mwesa wa mtu, mimi ni mheshimiwa. Futa maneno wanayosema maadui. Sema leo nafuta. Wangapi wanaamini wanakwenda kumiliki katika jina la Yesu? Wangapi wanaamini wanakwenda kumiliki katika jina la Yesu? Wallahi, kama Mungu ameniita, nataka nitangaze kwenye madhabahu. Kama wanafiki ndio waliomiliki nyota yako, kama ni nguvu za giza, kama ni wachawi, au kama ni wanadamu ambao sio salama katika maisha yako, nataka nikisema amina leo jioni hii kabla sijamaliza ibada, wakati nahubiri hapa, nataka niachilie nguvu walipuke walipo. Nataka niachilie nguvu vitu vyao viharibiwe. Viharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kijana Na akawa anatafuta kazi, lakini mjomba wake wakiwa wawili walimfunga yule kijana asipate kazi. Anatafuta kazi mpaka amekwisha, hakuna sehemu hajaenda, akawa anajifariji kuchimba mitaro, anatafuta kuoa, haoi. Siku moja akaenda kwenye ibada kama hii iliyohubiriwa habari ya kufungua miguu ya mtu. Pandisha kiwango chako cha imani. Pandisha kiwango chako cha nini? Cha imani. Yule kijana akadaka ile mafunzo akasema, kuanzia leo miguu yangu iachiliwe. Na wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa anaomba, nguvu za Mungu zikashuka, akashangaa, amezama, hajui yuko wapi, kumbe ndio miguu yake imerejeshwa. Iliporejeshwa miguu akapata kazi. Alipopata kazi, haikupita muda akapata na mchumba. Alipopata mchumba ikaambatana na kazi, kazi yake ikaja na gari. Bosi yake akamwambia, nakuzawadia gari nzuri liwe la kwako. Sasa nisikilize vizuri, sikiliza pointi itakusaidia. Alipopata mchumba na anajenga, akasema acha nimpeleke mchumba huyu nyumbani kijijini nikamtambulishe kwa wazazi wangu. Kwa hiyo akaingia kwenye kigari kidogo cha kwao, wanaenda nyumbani kupeleka mchumba wake kwa wazazi. Akiwa katikati ya barabara, kumbe mchumba wake wanamtazama kwenye runinga. Wakasema huyu ndio tuliyemfungaga, sasa amefunguliwa na kamba zetu zimekatika, anakuja kutangaza kuleta maendeleo kwenye kijiji. Haya, tumia nyoka. Akatuma nyoka kwenye injini ya gari. Wanaendesha gari, gari inazima. Yule ndugu akashuka akafungua bonnet. Kufungua bonnet akakuta nyoka mkubwa amejifuringisha pale. Nashukuru yule kijana tayari wana moto. Kama wanaokuja Alfa na Omega ni moto. Kama una moto bora uondoke. Kama una moto bora uondoke. Na ndio maana sitaki watu wanaokuja nataka wanaokuja hapa ni fire. Hata usiku wa maana wakitokea na majitu hawakimbilii chumvi wala furuto wala maji, wanamgusa Yesu, wanangurumisha, wanamtoa shetani. Hebu sema Unajua ukiwa na Yesu alafu umekaa kwenye madhabahu yenye moto, hata usiku yakirushwa mchanga unasema asanteni sana walinzi mnaotembea, lakini na wakamata hamtakimbia, na wakamata hamtakimbia, hamtakuwa. Wapi watu wenye imani mahali hapa? Wapi watu wanaosema receive today? Yule kijana aliposhuka akafungua bonnet akaona nyoka, hajashangaa shangaa, akamwambia mchumba wake teremka mara moja. Akaanza tuanze maombi katika jina la Yesu. Wewe nyoka uliyetumwa, tunakurushia moto. Wakaomba katikati ya barabara, hawakusema tutafute fimbo, walijua ni nguvu za kichawi. Wakasema katika jina la Yesu tunakuua wewe nyoka, tunakurudisha ulikotoka, tunakuunguza kwa moto. Watu wamejaa pale, wakawa wanawasaidia na wanakemea, lakini kwa sababu gani? Wamefundishwa kama ninavyokufundisha, kuwa fire, kuwa fire, kuwa fire, kuwa fire. Acha hofu. Nataka mwanangu anayekuja hapa ni mwanangu ambaye akipita barabarani, akiona wachawi akipita nyumbani kwake, anasema mtaondoka leo na wakamata mtakufa. Nataka watu wanaosema leo naondoka na moto. Nataka watu wanaosema leo naondoka na moto. Hapa mnakuja kuchaji mabetri. Hapa mnakuja kuchaji mabetri. Mnapokuja kwa Alfa na Omega, anayeumwa anakuja na chaji betri, ile ugonjwa unaondoka. Anayetaka mtaji amefilisika, ameshuka, akifika mahali hapa anachaji betri ya mtaji, anachaji betri ya mtaji. Aliye kwenye ndoa, ndoa imefufia fufia, akifika hapa anachaji betri ya ndoa, anachaji betri ya ndoa. Aliyetangaziwa anakufa, akifika hapa anachaji betri ya uzima, anachaji betri ya uzima. Akirudi alikotoka, waliotangaza kifo wakikutazama wanakimbia, wakikutazama wanakuogopa. Ukiingia kwenye biashara unaingia na mamlaka, ukiingia kwenye kibanda unaingia na mamlaka. Leta makofi kwa Yesu. Gusa mwenzako mwambie chaji betri vizuri. Aliyepoteza imani akifika kwa Elisha, imani inanyanyuka, anapokea taa. Na akichaji betri, taa inawaka. Taa ikiwaka, giza alipo. Giza likitoweka, nuru inatokea. Nuru ikitokea, kila mtu atakutafuta. Nimesikia kama kuna yule kijana kaniacha hoi. Walipokuwa wanasema tunakuchoma kwa moto, ewe nyoka, kwa jina la Yesu. Baadaye nyoka akateketea. Wakati nyoka anateketea pale, nyumba ya mjomba wake wako wawili waliofungaga miguu na kumloga asipate kazi asioe, Nami natangaza nikiwa hapa, awe baba mkwe, awe mke mwenza, awe jirani mtu, awe rafiki mtu, sina huruma nao, sina huruma nao, sina huruma nao, sina huruma nao. Yeyote ambaye amekuwa kwazo kwenye maisha yako, leo nakupa miguu ukawakanyage, ukawamiliki, ukatawale. Hajachelewa Yesu wangu, leo anakuja. Kama hujamuona Jumapili, leo utamuona. Kama hujamuona wiki iliyopita, leo ni siku nyingine. Hajachelewa, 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 yuko njiani. Hajachelewa, hajachelewa. Piga makofi, linga basi. Hajachelewa.